Changa Saidi Salum, sheha wa shehia ya Chwale. Mnamo saa kama saa 1 nilikuwepo nyumbani barazani, nilikaa kitako kidogo. Baadaye nikapigiwa simu na mjumbe wangu wa sheha, akanambia sheha, njoo Madenjani, kuna mtu anauliwa. Sasa pale mimi nikatoka tu pale nikaingia ndani, nikamwambia mume wangu nipeleka safari yangu mara moja, kuna mtu auliwa Madenjani. Akanambia na mimi nina kazi mkononi. Ikabidi pale mie nisikae mle ndani, nikamsubiri. Nikampigia simu mjumbe wangu vile vile pale nyumbani, nikamwambia nipeleke Madenjani. Nikaja mie mbio huku Madenjani. Nilipofika nikaona zogo tu la watu hapa, na nilipofika tokeo kweli lipo na mtu kashauliwa. Ehe, sasa pale mie kabla lakini sijafika nikatoa taarifa ukubwani kwangu kule wilayani, nikampigia katibu tawala, baadaye nikampigia askari wangu wa shehia, na baadaye nikampigia afisa wangu wa usalama, nikampa hii taarifa. Nilipompa taarifa ndio tukakaa hapa tukasubiria hapa.
Na pengine hao waliompiga wewe hukuwahi kuwaona?
Waloni kusema ukweli hasa alompiga mimi nilikuja pana watu wafika 200, lakini baadaye ile zogo likachwanyika.
Na pengine chanzo chao ilikuwa ni nini zaidi?
Chanzo jana kuna mtu asubuhi kwanza nilitoka, nilikuja mpaka Madenjani, tunaenda kikaoni kwetu huku Chake. Sasa nikafika pale nikawa na masheha wenzangu, wakanambia jana kuna mtu Chwale katolewa sehemu za siri, kwani sheha taarifa huna? Nikamwambia mimi taarifa sina. Hujasikia sheha? Nikamwambia taarifa sijapata bado, lakini baadaye ile taarifa nikaulizia, nikampigia simu mjumbe wangu wa sheha, akanambia mimi niko sehemu hapa, niko hapa shedi, lakini baadaye nitaenda kufuatilia. Kaenda kafuatilia, alipokwenda kamwambia ni kweli nilipata ile tokeo jana usiku kama mnamo saa 3 alikuja mtu akanikamata bega, baadaye nikaona kama baridi, ndio nikajihisi sehemu yangu za chini hamna kitu, ndio alipomuelezea yule. Sana mimi yule mjumbe wangu akanipa ule mrejesho. Nikamwambia ina maana ndio hivyo, nikamwambia anipe namba yake ya simu. Akanipa namba ya simu, nikampigia lakini ikawa hapatikani. Ehe, lakini ndio hivyo time za saa 1:00 nikasikia wale watu washaonekana tena, washakuja fanya tena tokeo jingine, washankamata kijana mwingine. Washakuja tena, ehe, na kuna mtu sasa hivi kashauliwa. Ndio nilikuja kwa tokeo lipo. Sasa nilivyokuja sijafurahi na ile tokeo kwa sababu sheha yupo, polisi ipo, lakini hawajaja kwangu mie wala hawajaenda polisi. Kwa hichi kitendo alichokifanya sio kizuri.
Sasa wito wako ni upi kwa wananchi ambao wanajichukulia sheria mkononi?
Wito wangu mimi kwa wanajamii wangu, wakipata tokeo kama hili watoe taarifa kunako husika, wasichukue tu hatua mikononi mwao kwa sababu sio vizuri, itakuwa ni mtihani huu. Hata baadaye atachukuliwa aliyekuandia na aliyekuwa sie.